Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Vipi mtazamaji wa Mbengo TV na Gamba TV bwana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na bidada Zebuu. Niko naye hapa na sio Zebuu tu, leo tunazungumza na Naila yuko hapa, ila kuna vitu vingi natamani nifahamu kwa hichi kivuruge kichokaa hapa mbele. Tusubirie tuone tutakachokiuliza ndicho tutakachojibiwa. Ukumbuke moja kati ya watu ambao wanagombanisha sana mama na baba ni Naila. Naila uoga anatoaga siri zote za mama yake au siri zote za baba yake, uoga hafichagi. Si ndio uoga wanavyofundisha. Niko naye hapa tutazungumza naye. Mimi naitwa Lane na tuko na Zebuu. Katika kile ambacho tumekisikia kwa walikuwa na sintofahamu ama kulikuwa na ugomvi baina yao hawa wawili, niko naye hapa na tutazungumza. Nachompendea Zebuu ni mtu ambaye hafichagi. Kama kuna ukweli anausema. Tujue hapa kuna ukweli, kweli aliondoka au nini hasa kimetokea. Niko naye hapa, tuweze tutupige naye story. Mambo vipi? Wizo wangu wa dunia.
Au sio?
Ndio. Sasa wewe si ndio ifi yangu na hilo unalijua?
Unanipamba.
Aso nakupamba. Yaani atakaye kuja
Mawifi mashemeji wanafiki kama nini sijai kuona.
umefikia hatua hiyo.
Ah,
Sasa mimi na wewe si ndugu lakini. Yaani mimi na wewe, sikiza nikwambie.
hata kama.
Mimi hapa katika maifi zako ambao umejitolea. Mimi nimejitolea.
Ngoja kwanza.
Ikito.
Uko upande wangu, uko upande wa kaka?
Ah, mimi niko upande wako. Yaani kwa mfano umefumania. Tunaenda kupigana watu wawili, mimi na wewe.
Au unanipanga?
Sikupangi, mimi nishakwambia zaidi ya mara mbili au mara tatu. Yaani mimi uwezo wa kupanga wewe sina, kwa sababu wewe tayari ushaniletea chuma hichi hapa hichi.
Basi sawa udugu.
Hapa unajua mali yake bei gani? Tukichukua ng'ombe 300 400. Hamisa akala ng'ombe ngapi? Ng'ombe 100. Sasa sisi tunakula 300.
Yule magari yalikuwa mengi.
Magari yalikuwa mengi. Sasa sisi hapa tuna ng'ombe 300, nafikiri tutakula magari mangapi? Chuma hicho cha maana wewe ukiona.
Basi sawa. Basi sawa udugu.
Ah.
Limeisha hiyo.
Mimi niko na wewe pamoja. Kile kivuruge tena nacho. Kikianza kukitibua tu niambie.
Nipige simu. Simu moja.
Ai, chako haraka. Kama ndege, si ndege zinaishaga pale. Ila mimi nitafika na hapa hapa. Niambie, harakati zinasemaje?
Shwari. Ah, tunamshukuru Mungu mambo yanaenda.
Na by the way umependeza.
Asante.
Unazidi kuwa kibonge. Eh? Nini hasa kinakufanya uwe kibonge hivi ndugu yangu?
Nakula tu vizuri.
Ah, umelizika sasa hivi.
Ah.
Matukio yamekuwa sio mengi.
Matukio imebidi niyavumilie sasa, hamna namna, nitafanyaje?
Ni kweli, ni kweli.
Napiga matukio kweli lakini sasa nitafanyaje?
Kweli. Na ila mambo mzima.
Poa.
Niamkie basi mtoto wangu.
Shikamoo.
Shikamoo nani? Niamkie basi. Niambie shikamoo auntie.
Shikamoo auntie.
Marahaba. Jamani nyie Naila kumbe hajuagi kuongea kwenye kamera. Naila, unasoma darasa ngapi? Eh?
Nasoma baby class.
Unasoma baby class. Jamani, Naila niambie kati ya baba na mama unampenda nani?
Mami.
Unampenda mami? Hey, sasa kama unampenda mami Naila, mami anakuleteaga nini mpaka unampenda? Eh?
Analeteaga chocolate na popcorn
Popcorn. Ehe, na nini tena?
na ice cream.
We, dadi hakuleteagi kitu.
Analeteaga
Anakuleteaga nini?
chama
Chama, jamani, chama ya 200 kweli KP umefikia hatua hiyo. 200. Ndio maana una haki usimpende dadi, umpende mami peke yake. Kwa hiyo mami anakuleteaga zawadi nyingi eh? Ndio maana unampenda mami. Sawa sawa, unaendaga shule na mami au na dadi?
na mami.
Na mami ndio anayekupelekaga shule. Sawa sawa. Nisome basi shuleni unafundishwaga nini? Jitambulishe kwa Kiingereza, what is your name? Eh?
What is your name, baby?
My name Naila Abdalla Hassan.
Naila Abdalla Hassani. Can you tell me what is your school name?
Maskini Tumaini.
Tumaini. Jamani, nyie Naila anajua Kiingereza. Siku sio nyingi tunamtoa hapa tunampeleka Marekani. Ukweli kabisa. Naila, niambie kitu kimoja cha mwisho. Ni kitu gani unakipenda sana ukiendaga shule?
Shule.
Usile mkono. Tell them.
Kitu gani unakipendaga ukienda shule? Kitu gani hasa?
Mara aseme anapenda kula.
Ah, chelewi huyu. Niambie basi, kitu gani unapenda hasa ukiwaga shule? Unapendaga kusoma, muda wa kucheza, muda wa kulala?
Wa kucheza.
Ah, na mchezo gani ambao unaupendaga sana shuleni?
Ndio.
Mchezo gani? Mchezo gani?
Mchezo.
Wa kubembea.
Ndio.
Ah, wewe.
Mnabembeaga?
Ndio.
Oh.
We, mnakulaga nini shule?
Shule. Ugali na maharage.
Ah, Naila bwana, subiri tu niseme ukweli. Ndio maana hajasema swala la kula kwa sababu ugali na maharage sio chakula ambacho watoto wote wanapenda. Ingekuwa wali na maharage, Naila angesema napenda muda wa kula. Bas. Lakini ugali na maharage, sidhani. Naila, wewe umeshakuwa msanii. Unajua hilo kama wewe unaigiza siku hizi?
Ndio.
Unapenda kuigiza mdada mzuri?
Ndio.
We, unataka kuwa muigizaji gani baadaye? Unataka kuwa kama nani?
Kama Queen.
Queen nani? Unataka kuwa kama Queen baadaye ukiigiza?
Ndio.
Nyie Naila anataka kuwa queen baadaye, yani hataki tu kuishia hapa. Baadaye anataka kuja kuigiza awe kama malkia fulani hivi. Kwa hiyo Naila, kitu kingine ambacho unapenda tofauti na kuigiza ni nini? Unataka kuwa nani baadaye?
Baadaye.
Unataka kuwa daktari? Unataka kuwa mwanasheria? Unataka kuwa nani baadaye?
Baadaye.
Ukimaliza kusoma shule zote.
Mate.
Zote ndio. Ndoto za watoto wengi kuwa madaktari, lakini kwa Naila hii haipogo. Unataka kuja kuwa nani baadaye?
Baadaye. Nataka
Unataka kuja kuwa nani? Au unataka kuja kuwa tu mwigizaji basi? Bwana Naila hajui anataka kuwa nani. Sawa, Naila ungeenda tu ukaendelea kucheza, maana hapa tayari ushaharibu mambo yote. Au unafikiria? Anafikiria.
kuwa nataka kuwa kama Arishini.
Unataka kuwa nani? Kama nani?
Kama Arishini.
Kama nani?
Arishini. Arishini.
Ashin ni nani tena?
Ni ndugu yangu.
We, sawa, nenda basi kwanza. Usije ukaribu mada hapa, mambo yakawa mengi.
Ila hajaanza kuigiza.
Okay. Sawa sawa, maana tukiwatazama tunaweza tunasemaga hawa ni mapacha. Mimi nilikuwa nasemaga labda ni mtoto wa KP au ni mtoto wa mdogo wako wewe huko na nini, ndio maana mkawachukua waje waishi pamoja ili wazoeane na nini.
Ni utoto tu, naona wameamua kufanana na jinsi wanavyoigiza, labda hivyo nyewe mnaona vitoto vinaigiza hivyo, yani hivyo mnavichukulia kama vinafanana, lakini huenda
Huenda kaa kuna undugu, undugu upo.
undugu hamna bwana, ni watoto tu.
Ni watoto wa kuigiza. Ah, okay. Kwa undugu hamna kabisa yani.
Hamna undugu.
Hizi picha nitaziweka hapo juu alafu mzitazame. Mtaniambia nyinyi hawa watoto kweli undugu hawana? Mbona wanafanana hivi? Mimi sijaelewa. Alafu nimeambiwa undugu hawana. Natamani tufahamu hichi kitu. Hapa katikati kuna sintofahamu imepita. Tulikuwa tunamuona Naira anapanda sana juu alafu KP hatumuoni ZEBUU eti KP. We KP toka bwana. Hatumuoni ZEBUU. What happening? Nini hasa kimetokea?
Wifi hapa tuongea kama mtu na wifi yake, usinikumbushe machungu, naweza nikalia.
Subiri kwanza. Tunaongea mtu kama wifi yake sawa.
Una leso?
Ah, leso sijabeba.
Unaruhusu nilie?
Hakuna kulia kwenye interview yangu.
Nitamwaga machozi mimi.
Interview yangu hairuhusu watu kulia. Achana na hizo mada. Unatakaje kulia katikati ya interview?
By the way, nimeshasamehe, ndo maana nasema hivyo.
Okay. What happened?
Yaani hapa katikati nashindwa hata kuongea.
Sema, mbona kama unaficha ficha sana? Sema tunaenda kupigana sasa hivi.
Kakako alinitenda pakubwa hapa katikati, nilikuta message hizo anachati na wanawake zake, nikavurugwa. Yani unajua unachanganyikiwa, unavurugwa. Ndio nikaona nikimbie kwanza kidogo, kwa hiyo niliondoka kidogo, baadaye akanibembeleza mbeleza, si unajua tena.
Okay. Ah, kama kawaida yake.
Hata vikombe kabatini vinagongana, alinidanganya hivyo.
Nimegongana Na ukakubali.
Sasa nitafanyaje? Moyo.
Hata hivyo umefikiria mtoto pia. Atakaje na baba bila mama.
Mtoto hamna shida, unajua moyo. Yeye atakuwa mkubwa, ataenda na maisha yake, moyo jamani.
Kwa kumbe maneno ambayo niliyasikia ni ya kweli. Mlikuwa mmetofautiana.
Tulivurugana kidogo tu, ila sasa hivi tushaongea, tushamaliza. Ukinichimba sana hapa yatakugeukia ndugu yangu, hutoamini.
Si tushamaliza, wewe unarudisha tena ya nini? Si tushamaliza.
Amna, ni raia ambao wanawafuatilia ndio wamenipa hizo taarifa. Mimi nilikuwa nataka nikupigie simu muda. Bwana, nimesikia hiki na hiki na hiki.
Wache upekenyuku.
Hebu ni hivyo tu, si unajua ukiwa karibu na ndugu zako kila mtu anataka kukupe taarifa.
Ndio, si tushamaliza, tushajenga, nakwambia wenyewe penzi lele lele kama mnavyotuona.
Naliona. Lakini swala la kufuma message sio mara kwanza au mara pili. Kulikuwa hakuna umuhimu wa wewe kuondoka. Tuwe serious tu kwenye hili.
Tatizo ndio, tatizo sasa inaumiza, unaona unavumilia mpaka unachanganyikiwa. Kuna saa inabidi kwanza uondoke ili mtu aone kwamba huyu mbona kama ataondoka kweli, unajua ehe. Kwa hapa sio kwamba siku nyingine akimbembeza, siku nyingine akimbembeza sirudi. Ndio.
Sasa unahitaji kurudi wewe na kati sisi tunakutegemea.
Ah, mimi sirudi bwana. Ah, mimi sirudi. Yaani nikifuma tena sasa hivi nawaambia kabisa hapa kwenye interview nasikia. Sasa hivi nikifuma message mimi sirudi, naondoka mazima. Mimi nishachoka kubembelezwa kuonekana kama mjinga.
Sikiliza, nikushauri, njoo. Mimi niko upande wako, shaelewa. Akifanya vitu vya ajabu sasa hivi, wewe usipate tabia kuondoka. Tunakutana, tunaanza kwenda gym wiki
Moja.
Alafu tukishamaliza kufanya mazoezi ya gym, wiki inayofuata tunaanza kumfuatilia mwanamke wake, na kwa wiki ya ngapi?
Ya pili.
Wiki ya tatu tunambutua mwanamke wake. Tukishampiga mwanamke wake tunakuja kumpiga na yeye, tunamvunja. Huyu tunamvunja mikono, huyu tunamvunja miguu.
Ah, tusimvunje yeye bwana. Unajua saa zingine wanawake ndio wanajilingesha.
Basi tunamvunja mikono, tunamvunja miguu.
Mimi lakini mimi unajua hichi kimbembele changu cha kumtetea ndo kinaniponzaga.
Kwa sababu sasa siku hiyo ulimtetea.
Ndo kinaniponzaga hichi. Akija anaambiwa ananishawishi. Sasa unashawishiwa kwa nini unashawishika?
Kwa nini unakataa au kukatai?
Kwa nini unakubali?
Si ukatae.
Kataa. Haelewi.
Labda wanampa hela. Na wewe utoaje hela, tatizo.
Hela wanampa tunatumia wote.
Sasa kumbe hela mnatumia wote, si wewe unavumilia?
Ah, inauma bwana wewe hata kama.
Wewe unavumilia.
Siwezi.
Subiri kwanza niwaulize ndugu zangu huko. Wewe mwanaume wako akipewa hela na mwanamke mwingine, alafu akija mkiwa mnatumia wote zile hela, utavumilia au hautavumilia? Huyu anashindwa kuvumilia. Mimi nitavumilia, lakini kwenda huko kutembea mimi nitaenda kama mdogo wako.
Sikia unavumilia lakini sasa si unaondoka unampa pressure kidogo yani.
Yaani nisikilize nikwambie. Si anakuja na hela, si mnakula wote. Muda ambao anaenda kuonana, wewe unaenda kama mdogo wake.
Ah, tunakuwa tuko pale, nakuwa niko pale nalinda eh.
Unamsindikiza.
Ah, okay.
Wakitaka kuondoka wewe uko nyuma unafuatilia. Wakitaka kuondoka wewe unafuata nyuma. Yaani wewe ni Bennett Bennett. Kwa hiyo usikate.
Okay, nakuwa kama BFF.
BFF forever na BFF hawaachani. Mimi nakwambia.
Basi
Nimekushauri ushauri mzuri huo.
huo nauweka.
Huo umeweka.
Huo nauweka.
Na kuaminia. Sawa, tumalizane na hili kwanza. Kwa hiyo ni kweli kulikuwa kuna misunderstanding kati na lakini sasa hivi mpo sawa.
Na tumeshaika sawa kama mnavyotuona kwenye kazi tuko pamoja, mambo yanadunda.
Okay. Okay.
Tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa. Ni kitu gani ambacho kinakuumiza sana tangu uingie kwenye mahusiano na KP? Ni hizi hizi message tu ama kuna kitu kilishawahi kukuumiza lakini ukasema huyu mwanaume ni wa kwangu, kugombana kila siku ni kawaida?
Huyu yani huyu kinachoniumiza kingine mimi sidhani, sijaona. Ni hizo tu message ambazo kuna saa navumilia, kuna saa nashindikana kama hivyo. Unajua uvumilivu kuna saa unashindikana.
Ugomvi unaanza. Ni kweli.
Ila kwa mambo mengine anapigi, sio mlevi, haendi klabu, afanyaje. Yaani message muda wote yupo nyumbani, yani nipo naye mara nyingi.
Muda wote mpo nyumbani.
Sema sasa ndio hivyo message. Mara nyingi nipo naye, that's why napata hata nafasi ya kufuma hizo message.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kusema kwamba ana vitu vingine ambavyo vinakuwa vinanumiza kwenye mahusiano hakuna.
Sawa sawa. Mi niulize kuhusiana na Sheila. Imekuwaje Sheila?
Ah, Sheila yuko anapambana.
What happening?
Hamna tu, ni msanii amekuwa ameamua kutoka kwenda kufanya kazi nyingine. Tumebless, yuko anafanya kazi zake.
Kuna baadhi ya watu wanasema sababu ya Sheila kutoka kwa KP na ZEBUU ni kwamba Sheila alikuwa na mahusiano na KP and that's why ukafumania ikabidi umchomoe.
Hapana.
Ni watu waja, sio mimi. Mimi sihusiki. Ni waja. Kama nilivyotoa taarifa zako wewe kupigana na mumeo na kugombana, ndivyo nilivyoletewa taarifa hii nyingine.
Watu wana midomo, wana maneno, wacha waiseme, wakichoka watanyamaza.
Yeah, that's
Ila sidhani kama, yani hamna kitu kama hicho. Kingekuwepo mimi ningewaambia, mimi sifichi, mimi nasema kila kitu. Ingekuwepo hivyo mimi ningesema. Yeye hamna kitu kama hicho. Yeye ni tumekaa naye, amekuwa mkubwa, ameona anaweza kuhandle, akaomba na ruksa ya kufanya hivyo, yuko ameenda na anafanya kazi zake na zinaenda vizuri, tunamshukuru.
Sawa sawa. Ikitokea natamani mumbless kwenye kazi yake hata moja, mpo tayari kwenye hilo?
Yeye aje tu azungumze, si hatuna shida.
Okay. Sawa sawa. Sawa, tumalizane na hii pwagu na pwaguzi. Mmeiba jina la watu la zamani hilo. Kitambo hicho.
Mimi nimekurupuka nalikuta tu kuna Pwagu na Pwaguzi. Pwagu na Pwaguzi ndo nani? Mbona sielewi? End of the day nikaja nikaona kumbe huyu ndo Pwagu na Pwaguzi. KP na ZEBUU.
Kumbe jina la watu.
Ni kitambo hicho. Wazee hao Wakongo wenyewe wanaelewa Pwagu na Pwaguzi ilikuwaga wapi.
Si tumechukulia kama jina, yani kama jina fulani ambavyo la watu wanaendana na tabia zao fulani, yani kama ambavyo unaona kwenye kazi. Ndio sisi tulivyoichukulia. Kwa hiyo sijajua kama ni jina la watu ambalo lina ukubwa kivyo.
Okay.
Yeah. Ila kama ni za zamani sana mimi nilikuwa sijazaliwa.
Kipindi hicho Wakongwe wale wanaosikilizaga kwenye redio wenyewe wanajua.
Muda mrefu eh? Wenyewe walikuwa na visa gani?
Ni kama hivyo yani, ni watu ambao wanaendana kwenye matukio yao.
Kama hivi kwenye matukio yao ya ndio sisi tulivyoichukulia. Nadhani mwandishi anajua zaidi, ndio maana akaamua aipe Pwagi na Pwaguzi ya.
Kuita Pwagu na Pwaguzi. Sawa sawa. Sawa, na pengine mule ndani ndugu yangu, tuzungumzie kidogo. Wewe kweli wakuwa unaenda kudanga nje unaleta vitu ndani? Hiyo mbaya hiyo.
Lile si wazo, ile ya kwenda kudanga, si ni wazo la yeye mwenyewe. Yeye ndo katoa wazo hilo.
Au kumsikiliza.
Sasa si ndo Pwagu na Pwaguzi, akili zetu mbili.
Hayo mawazo yao sio kabisa.
Akili zetu mbili tunazijua wenyewe.
Mawazo yenu sio kabisa. Yaani mtu anampa wazo mkeo la kwenda kudanga nje ili wapate msaidizi wa kuja kumwoshea vyombo ndani, wa kuja kufua ndani na kuwapa hela ya kula. Kweli?
Ila mwisho wa siku kilituramba. By the way zinafundisha, ndo kama vile ulivyoona mwisho wa siku hapo hao wamezoea, hao watakutana na ambao wajanja zaidi yao. Kwa hiyo pale wajanja wakakutana na wajanja, ikashindikana, wakakimbia nyumba.
Wakamwachia mwizi nyumba.
Wakamwachia mwizi nyumba.
Hiyo ni mbaya sana. Sawa, natamani nifahamu kitu kimoja. Kitu gani ambacho pengine watu unahisi wamekimisi sana kutokea kwenu? Maana walikuwa wamemisi comedy, mmerudisha comedy sasa hivi. Unahisi kipi hasa mashabiki zenu wamemisi? Kulikuwa kuna ile combination kati yako wewe na KP imerudi sasa hivi nao pia. Kipi kingine ambacho unahisi mashabiki wamemisi na mmetuahidi au mnatuahidi kutuletea?
Mimi nadhani walichokimisi kikubwa ni kazi back to back yani. Kwa na waahidi kwamba watazipokea hizo kazi mpaka yani watasema jamani inatosha.
Na hautakimbia tena.
Sasa hapo inategemea.
Nishakwambia usikimbie.
Wewe ukinisaliti nikupigia simu nisipokupata mimi nitafanyaje?
Yaani wewe fuata ushauri wangu. Yaani mimi lazima unipate.